ITV imefika kitongoji cha Mswepa kwenye mto Nkana na kushuhudia mpiga kasia na abiria wake wakinusurika kusombwa baada ya mtumbwi kuzidiwa na nguvu kasi ya maji. Ombi la wakazi wa Chilulumo na Chitete hususan vijiji vya Naming'ongo na Tontela ni serikali kuwajengea kiteputepu ili kuimarisha mawasiliano ya kata hizo mbili na vijiji vyake, na kwamba wamechoshwa na vifo vya maji vya mara kwa mara kutokana na mtumbwi kuzama, ambapo hata hivyo mpiga kasia huwatoza shilingi 1000 kwa kila safari.
Sasa tumeona kuna maafa yanatokea mara kwa mara, watu kuangukia kwenye maji. Tukakaa tukafanya hivi kama kila mtu aanze kutoa shilingi 50,000 kila kichwa cha mtu, na mawe tujibebee sisi wenyewe, mchanga sisi wenyewe.
Tunavusha kwa mtumbwi, lakini tunalipia kuvuka. Hata wanafunzi, kuna wanafunzi wengi sana kule ng'ambo, lakini wanalipia kwenda na kurudi ni shilingi 1000.
Kupitia diwani wa kata ya Chitete Vincent Siame, hoja ya mateso wanaopata wananchi kuvuka mto Nkana imebuka katika kikao cha baraza la madiwani ambao wamekubaliana kuipa uzito changamoto hiyo na kuipatia ufumbuzi wa haraka, ambapo mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mathew Chikoti amesema.
Kwa hiyo pale kama halmashauri na hata kwenye kikao chetu hapa tumezungumza milioni 9 tulitaka ziende zile fedha kwenye barabara ya kwenda kusupport ujenzi wa ile barabara ya Kakozi Ronga Kapele. La sasa hiyo fedha haiwezi kwenda huko tena kwenye barabara, ndio hiyo ambayo itakwenda kule milioni 9. Na mimi kama mwenyekiti nitafuatilia kwa karibu ili kuhakikisha jambo hilo linaendelea kutekelezwa.